Mtakatifu hao ndio wanaweza kuyaelewa, lakini wale ambao hawana elimu ya Roho Mtakatifu lazima wayapotoshe. Na ndio maana ukienda kusoma, ukiwauliza swali, niliwahi kumuuliza swali mtu mmoja, ni mwalimu wa chuo, yuko kule Moshi, akanipigia simu akana, "Pastor, naomba uje kwenye chuo chetu, sijui nani na nini." Nikakaa nikamwambia, "Aha, mko?" Wakasema tuko hapa wote hapa, hapa tuko wote hapa. Nikamwambia mpo wote? Nikasema sasa sikilizeni sasa. Ngoja nianze kuwapa chuo cha Roho Mtakatifu hapa. Walikuwa wote wenye chuo wananialika kwenye chuo chao. Nikamwambia na mkuu wa chuo yupo, anakusikiliza hapa. Nikasema aha, ili nije kwenye chuo chenu nina maswali ya kuuliza. Je, mwanamke anaruhusiwa kuvaa nguo fupi, nguo au nguo au suruali? Ni swali dogo tu niliuliza, mwalimu unijibu hilo kupitia maandiko au kupitia falsafa hizo za theology. Akanambia, unajua nguo si kitu, nguo ni utamaduni. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe labda suruali kwako ni shida, lakini Ulaya wanavaa kwa sababu ya baridi. Kwa hiyo hakuna dhambi kwenye swala la mavazi. Nikamwambia ina maana maandiko yanavyosema vile inakuwaje? Akaanza kubumbabumba na kupoteza maandiko. Alafu baadaye nikamuuliza, ni tamaduni ndio? Ni tamaduni. Lakini nikamwambia mbona Yesu Kristo amekuja kuvunja tamaduni zetu? Kwa sababu sisi tulikuwa tuna tamaduni ya kuabudu mizimu, lakini baada ya Yesu kuja tukaiacha mizimu, tukaanza kufuata tamaduni za Biblia. Sasa wewe unaniambia tamaduni ipi? Akaniambia hamna, tamaduni za mavazi. Nikamwambia okay, haya. Kwa hiyo wale tuwaache. Akasema tuwaache. Nikamwambia ukienda kuhubiri kwa watu wanaoitwa Bushmen, Bushman yeye anaziba hapa, huku makalio yako wazi, kila kitu kiko wazi. Utamwambiaje aendelee kukaa kwenye hiyo tamaduni akiwa uchi? Wakacheka wote wanachuo pale kwa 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 kwa. Yaani wewe, simu ikaishia hapo. Mpaka leo nikajua ni kweli Roho Mtakatifu anasema. Na maana anasema watu wasio na elimu ya Mungu uyapotosha mambo haya. Wana twist neno wanavyotaka. Nisikilize, neno likishaandikwa limeandikwa. Hata ungelitwist kivipi, lenyewe litabaki pale pale. Litawatafuta wale watakaosimama kwenye lile. Wewe ukilitwist utajijua mwenyewe, lakini sisi tumeitwa kusimama kwenye lile lile neno. Likisema usisuke hausuki. Likisema usivae suruali mwanamke hauvai. Hakuna sijui cha baridi, hakuna sijui cha mkoa gani, hakuna sijui cha wapi wala wapi. Tunasimama kwenye neno, tunaishi kwenye neno, tumehubiriwa neno, tumeokoka neno, tumeokolewa na hilo neno peke yake, si vinginevyo. Kwa hiyo mambo ya kutwist mambo, kuliweka neno unavyotaka wewe na sio Mungu anavyotaka, pole sana, na ni dhambi, na katika hilo kuna hukumu kubwa kabisa. Kwa usahihi nikiwa mtu wa jitihada kwa Mungu. Tumeona hapo, turuke tuendelee hapo. Mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotosha, huyapotoa kama vile wayapotoavyo maandiko mengine. Manake kupotoa maandiko hakukuanza leo. Ya unapoona leo watu wana twist wanavyotaka neno la Mungu, hapa kuanza leo. Ukiona mtu ana twist neno la Mungu, analiweka ili limsaidie kwenye mambo yake. Nisikilize, neno ukilitafuta likubariki kwenye uovu wako, unaweza ukapata ya kukubariki, lakini ndani yake yanakuua. Nisikilize vizuri hapo. Hello. Neno hili unaloliona, kuna watu walilisoma wakapata neema ya milele ya kumjua Mungu, na kuna watu walilisoma wakaangukia mikononi mwa mizimu na kuanza kufanya ibada za mashetani. Biblia ile ile unaisoma wewe, Kwako imekuokoa, kwa wengine imewaua. Hiyo hiyo namna utakavyoipeleka kwa akili za kibinadamu umekufa, lakini ukiipeleka kwa neema na uwezo wa Roho Mtakatifu umepona na umeishi. Sasa tuangalie hapa, tuendelee hapa kidogo. Hapa Paulo amehama kutoka kwenye theolojia na kuanza kufundisha na Roho Mtakatifu, akilijenga kanisa na sio kuliharibu. Biblia ni kitabu cha kiroho na mwandishi ni Roho Mtakatifu kwa kupitia manabii wake na mitume na wale walioiandika Biblia. Kitabu hiki ni cha ufunuo wa mtu ambaye ni Kristo. Kutoka mwanzo hadi Ufunuo ni habari ya Yesu Kristo wa Nazareti tu. Na mwalimu mkuu wa kumfundisha mtu ni Roho Mtakatifu na sio shule za theology wala za kibinadamu. Imeandikwa katika Yohana 14:26. Tusome hapo. Yohana 14:26. Lakini hayo asema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, hatawafundisheni yote. Atawafundisheni yote. Kwa hiyo mwalimu aliyoko duniani ni Roho Mtakatifu peke yake. Ukitaka uwe mtu mhubiri mzuri, utakayehubiri kwa maneno na utatamka jambo kwa ufunuo, jua penda sana kukaa karibu na Roho Mtakatifu. Utafanya mambo mpaka watu watakushangaa. Wakati mmoja Petro alipojazwa na ile roho ya Roho Mtakatifu, akasimama katikati ya watu. Watu walimshangaa, wakasema sio yule mvuvi, sio yule asiye na elimu. Wanashangaa elimu ameipata wapi akiwa pale? Ni Roho wa Bwana akiingia ndani yako. Nataka nikwambie, tupende kumpata Roho Mtakatifu, yeye atatupa ufunuo wa Biblia, tutaijua Biblia vizuri sana. Utaisoma Biblia unacheka, yani wewe ndugu yangu wewe unasoma Biblia unacheka, yani unasikia tu Bwana anakuambia hapo ni hivi, hapo ni hivi, unacheka unasema ha, hapa nilikuwa napitaga pitaga hapa, kumbe maana yake ni hii. Anakuambia maana yake ni hii. Tengeneza ushirika vizuri na Roho Mtakatifu. Nasema tengeneza ushirika wako mzuri na Roho Mtakatifu. Yatosha. Haleluya. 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 Ukiniuliza elimu yangu utacheka, lakini niko hapa nasoma. Amen. Niko hapa nafanyaje? Kwa neema ya Roho Mtakatifu. Kwa neema ya Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao hawakujua kabisa. Nishakutana na watu hawajaenda hata shule. Walipiga magoti chini wakamwambia Bwana Roho Mtakatifu, mimi sijasoma, nataka nisome hii Biblia. Nakwambia hawa watu ukiwakuta sasa hivi wanasoma Biblia, Tanzania wameenda kwenye vyuo vikuu. Anasema kusoma Biblia mimi sijaenda shule mahali popote, ila nilipopiga magoti nikamwambia Bwana, mimi nahitaji kuhubiri, na ili nihubiri lazima nikusome. Naomba unipe neema ya kukujua kupitia hiki kitabu. Biblia inasema hapo hapo Bwana akafungua akili na elimu. Nataka nikwambie, mwenye elimu maarifa yatoka kwa Bwana peke yake. Bas. Bas. Na nimewaona hao watu wakisoma Biblia kabisa kama mimi sijaenda shule. Sasa unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu, hutaki kumtafuta Roho Mtakatifu. Pole sana. Ili sasa siku hizi vyuo vya Biblia ndio vinaamua wewe uwe mchungaji. Kisha soma sasa unajiita pastor. Nikwambie, hatuchaguliwi na vyuo, tunachaguliwa na Mungu. Nasema tunachaguliwa na Mungu. Hatuhitaji watuambie leteni vyeti vyenu. Yesu Kristo hakuacha vyeti kwa mitume na hakuacha vyeti kwetu. Ametuachia neno peke yake. Wakisema leta vyeti, tunaonesha Biblia. Haleluya! Haleluya! Unanielewa Bwana wa Mungu? Leo hii, zamani palikuwa na moto, nawaambieni ukweli. Leo hii umeona hakuna moto, wahubiri wamepoa kama wamekaliwa.
Zamani walikuwa waendi kwenye vyuo, lakini walikuwa ni hatari. Ukiona mtu anasimama kwenye madhabahu, anahubiri kwenye mikutano, hana elimu yoyote, lakini anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Yaani akisema hapo unaona mapepo yote yanaondoka. Leo watu wana theology, wakisimama kuhubiri, wakisimama kukemea pepo, pepo sitoki. Tutafute nguvu za Roho Mtakatifu. Pe Yesu makofi kama unanielewa. Leo watu wameacha kukaa faraga na Mungu, wameacha kutenga masaa yao ya kusoma neno. Wanajua haya makaratasi yatawasaidia. Wamekaa kwenye makaratasi ya theology, wakiwaza theology, wakikaa theology. Mtu anasimama kwenye madhabahu, asimami na ule ufunuo wa Mungu, anasimama na yale maandiko aliyoyasoma chuo. Ni majira ya kutupa maandiko ya chuo na kusimama na ufunuo wa Roho Mtakatifu, yeye mwenye kanisa. Nikwambie, ukimuomba mwenye kanisa atakupa kusema ndani ya kanisa alilokupa. Na watu wakitoka pale wameshiba. Watu wakitoka pale wamefanyaje? Wameelewa kwamba huyu si wa kawaida huyu. Akishika madhabahu, Roho wa Mungu anashuka, anatembea. Ndio maana Mungu anamuita Paulo, anawapeleka sio tena kwa hao makanjanja, anawaambia nendeni. Wanafika Yerusalemu pale, wanakaa chini ya miguu ya watu wenye roho wa Bwana, wanaanza kuwapiga msasa, wanaambia tunakwenda hivi. Mwanzoni walikuwa wanawaogopa, wanamuogopa Paulo, wanajua shughuli ya Paulo. Paulo alikuwa ni katili, muuaji. Paulo alikuwa hana huruma na watu wa Mungu. Wanashangaa Paulo anakuja mdogo mdogo, anatiatia huruma. Wanasema yule ndiye alikuwa anashika upanga, imekuaje? Kuna roho wa Mungu ameingia ndani yake, ameondoa ujinga na elimu ya dunia, ameweka elimu yake ndani yake. Anakuja ananyenyekea, anasema mimi ni wenu. We ni wetu. Hawaelewi. Walipogundua kuwa ni wakwao, wakamweka kwenye miguu sasa, wakamwambia sisi wa njia ile tunatembea katika njia hii. Ili umuone Mungu wa njia ile lazima utembee kwenye njia hii. Wakamweka miguuni, akiwa kwenye miguu pale, haleluya, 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 haleluya. Akainuka Mungu anaitwa Roho Mtakatifu akasema, niandalieni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Tunaitwa na Roho Mtakatifu, hatuitwi na vyuo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Niandalieni hao kwa kazi niliyofanyaje. Anayesema ni Mungu, sio chuo, sio makaratasi, sio mavyeti vyeti yasiyotambulikana na Mungu. Mungu achui makaratasi. Tumekuwa na majina makubwa. Naitwa dokta, ulipewa na nani udokta? Unaanza kujiinua, ukienda mahali unajitutumua, watu wanakuwa watumwa wako. Hapana, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, hata kama ni askofu, unakuwa mnyenyekevu, unawatumikia, unawatumikia, sio wao wakutumikie. Pe Yesu makofi. Leo tuna watu waliosoma maaskofu vyuoni, ni kama mamungu, ni kama mabwana. Wakiingia mahali wachungaji wanatetemeka, askofu ameingia. Na akiingia anaacha hasara, wachungaji ndio wanaanza kulipalipa hasara zake. Nataka nikwambia, no, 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 no. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuwalemea. Haleluya, haleluya. Hii ndio injili ya moto, injili ya Roho Mtakatifu. Utake usitake, Bwana anatenda kwa nani kuamsha moto wa injili hii. Itakwenda kama upepo, itakwenda kama moto, itakwenda kama upanga. Watu watatupa vitabu vyao, wataitegemea neno, nalo neno litavaa mwili, litakaa kwao. Pole sana, naona nina wauzi waliosoma. Pole sana.
Pole sana. Lakini ukitaka, nilisema jana, usibishane na mimi. Nenda katika chumba chako cha siri, mwambie Mungu, huyu mtu aliyekuja haya ayasemayo ni ya kweli. Sasa hivi watu wengi hawataki kuomba, wanataka kubishana tu, kama tu kwenye vinani vya mpira vile. Atafunga, hatafunga, hatafunga, hatafunga. Hapana. Wow. Kaa chini, nenda kaombe. Mimi nilikuwa mbishi. Nilikuwa mbishi. Yaani mimi nilikuwa mtata. Mpaka manabii na mitume wakanipa cheo cha kusimamia protocol. Haikuwa rahisi. Nilikuwa mkorofi. Yaani ni mtume na nabii lakini ni mgomvi. Una cheo cha utume lakini mtu akikupitia pembeni unamtia ngumi ya kichwa. Ndio maana yaani kule nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi. Sasa mtumishi mmoja hivi ni maarufu sana Dar es Salaam. Akatutania. Niko na mwenzangu mtu mmoja anaitwa Kishimba. Yeye huyu Kishimba ni Msukuma. Tukasema huyu bwana tutamshughulikia. Si ndio hiyo? Uko kwenye magrupu ya watu wasio na roho na nini? Mtakatifu. Wewe unatanguliza ngumi. Siku hiyo bwana tukakutana mitume mahali fulani. Akatuona. Mchungaji akataka kukimbia. Tukaingia pale wababe. Tumetulia kwenye viti pale. Anamunyamunya meno. Mwenzangu yule alikuwa ni mbabe mpaka leo. Ilibidi nimkimbie baada ya kuokoka vizuri. Nikasema sasa Biblia inasema toka kati yao katengwe nao. Nilivyotolewa na Mungu wao hawakujua, walishangaa. Sasa hivi ndio wananiona, wananitumia message, pastor, naona siku hizi umeokoka kweli kweli. Naambia na nyamaza zangu. Natulia. Roho Mtakatifu anatuliza. Anatuliza. Kwa hiyo tuendelee hapa kidogo. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Maana yake Roho Mtakatifu yuko kwa mambo mawili katika Yohana hapa inasema atatufundisha. Kiukweli lazima tujiulize wachungaji, je, wewe unafundishwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini Yesu anasema hatawafundisha? Wewe uliopo hapa ulishawahi kukaa ukasikia Roho Mtakatifu anakufundisha? Ina maana kama hujaingia kwenye chuo cha Roho Mtakatifu, lazima ufanye bidii kumtafuta. Yupo duniani. Atakapoondoka kanisa limeondoka. Kwa hiyo yupo, tafute. Atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Maana yake yeye yupo kama kutukumbusha, kutufundisha. Ukisahau unakumbushwa, ukitoka kwenye njia unakumbushwa kurudi. Yeye yupo kwa ajili hiyo. Unaweza ukawa na elimu ndogo ya kidunia na ukawa na ufahamu mkubwa kuhusu neno la Mungu kuliko mtu wa masters au profesa, kwa sababu Biblia ni kitabu cha kiroho na mwalimu wa kumfundisha mwanadamu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu anaweza kuja na PhD. Tunapenda wa PhD nao waokoke, lakini mara nyingi wa PhD na elimu kubwa wakiokoka huwa wanatumainia elimu zao, hawatumainii. Sasa lazima ushuke bwana. Yaani ukija hapa kwa Roho Mtakatifu kuna vitu ambavyo utavisoma utaona ni kana kwamba elimu yako uliyosoma Aidha uone elimu yako ina matatizo, aidha uone Biblia unayoisoma ina matatizo. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe kwanza ushuke, uweke masters chini. Hiyo masters uje uitumie baadaye ukiwa una Roho Mtakatifu vizuri. Sasa mara nyingi hawa watu wakishaokoka huwa wanapenda kutumia elimu zao. Na leo kanisa limeharibiwa na wasomi. Kanisa limeharibiwa na nini? Na wasomi. Wasomi wakishaingia kanisani, wao huwa wanataka waende kwa protocol za kidunia. Wakiangalia muda, nilikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri, anasali kanisa fulani la baba yangu. Yeye alikuwa anaanza kumwambia mzee, anakuja kabisa baada ya ibada na anatoa hela, anakuja anamwambia, sasa mzee, ibada bwana, muda unaenda muda mrefu, kwa hiyo kile kipengele cha kuombea watu kitoe, watu turudi nyumbani bwana mapema, na kama utakuwa ibada inakuwa hivi, mimi sitakuja. Sasa umekaa hapo na sharubu, pengine unanyoa sharubu kukupitia hela yake anayotoa, na anatoa sadaka kubwa kubwa. Yeye ndo anakuvesha hilo koti unalopita pembeni, watu wakasema mchungaji Bwana asifiwe, haleluya. Alafu anakuja kukwambia ibada mwisho muda fulani. Wewe unaenda nyumbani unapiga hesabu na mke wako, yule baba nani bwana, na umempa na uzee wa kanisa. Nyinyi wachungaji mna namna yenu. Ukiona mtu ana njururu ndio unamweka kwenye kiti cha mbele, lakini bila kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba huyu niliyemweka mbele ni nani. Wengine mmeingizwa kwenye mitandao ya shetani bila kujua, kwa fedha za aibu. Hamjui. Mnawaweka pale mbele eti kwa sababu ni watu wenye heshima, wamepanga magari pale. Hapana. Biblia ilionya kabisa kwamba usisogeze watu wenye nguvu mbele ukawaacha wadhaifu. Unaweza ukamwona huyu hapa ana gari, ana chochote, ana nyumba, ni baranjuna, lakini ana nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinaweza kulisaidia kanisa. Ila huyu ana hela na hela zake linaliua kanisa. Sasa unachagua lipi? Si bora uwe na mtu mwenye Roho Mtakatifu? Kwa sababu fedha na mali, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Akiondoka huyo ataleta mwingine. Niliwahi kuwa na mtu, sasa akawa anamwambia hivyo, mzee akaenda akaongea pale. Mzee akaendelea kuombea kama kawaida. Mzee akaanza akavimba. Akapotea, akawa haji kanisani. Sasa na akipotea ujue mfuko unapungua. Unaanza kupiga hesabu. Kama una Yesu vizuri, unakaa kwenye gari, kama una gari unachukua baskeli, una chaku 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 mpaka nyumbani kwake. Hodi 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 hodi. Na anajua umekuja kwa sasa, ulikataa, anakupokea kwa kiburi. Karibu mchungaji, ulikuwa unataka nini? Ha, nimekuja baba. Baba nimekuja. Unamuita na baba. Hela ni mbaya. Unamuita na baba. Baba nimekuja. Ah, okay. Amekaa kwenye kiti. Leta maneno. Njaa hizi. Njaa mbaya sana. Watu wameinamia watu wasiotakiwa kuinamiwa kwa saa ya hela. Sasa nilikuwa na mtu mmoja alikuwa ana pesa, akaniahidi nitafute uwanja. Nikatafuta uwanja, nikamwambia nimeupata ni milioni 90. Akasema hiyo ni hela ndogo. Ni mshirika kanisani, ana hela, yani akija kanisani zaka anakuja na mfuko, mfuko umejaa hela. Hujawahi kukutana na hiyo neema? Mimi nimekutana nayo bwana. Mfuko. Akaanza kuleta jeuri kwamba mimi huu mfuko wangu siweke kwenye kitunga. Kwa hiyo ananisubiri nimalize ibada ndio ananiletea mfuko. Yaani kwenye kitunga haweki.
Kwa hiyo watu wote wanaweka, yeye haweki. Sasa unaipokea? Yesu anafundisha bwana. Sasa basi akawa anakuja nambariki, nikaendelea na injili yangu. Mimi nikisimama madhabahuni ni moto na waka. Sasa siku moja akaondoka. Tukaona mbona haonekani? Si unajua tena tunawatembelea washirika. Nikaenda na mke wangu, nikamwambia mama, wewe tangulia kwa sasa ni mwanamke mwenzio, uende ukafanyaje? Ukamwangalie. Amesharudi na duniani kabisa. Ameshana vyombo vya uzuri, ananionyeshea kabisa hivi. Akasema naomba, yani kwanza akasema mchungaji yuko chini. Akamwambia mchungaji sitaki kumuona kwa sababu mahubiri yake anahubiri mahubiri ya kizamani kizamani. Yaani mahubiri ya dhambi ni ya kizamani zamani. Mama mchungaji kuja kuniambia, nikamwambia tuondoke, muache na vihela vyake. Tukaondoka, mpaka leo sijawahi kumuona. Na mpaka leo ninaendelea kuhubiri injili. Sijawahi kuacha kazi ya Mungu. Sikukumbuka 90,000 zile, maana aliniambia milioni 90. Nalipa na anajenga na nyumba ya mchungaji pale, anajenga na kanisa na vyumba vya maombi na nini. Nikatangaziwa dau kubwa ambayo naamini kwa mchungaji yoyote asiye na Roho Mtakatifu angemwambia, hey, nahubirije sasa? Twende nikamsikiliza, nahubirije sasa? Wewe unahubiri dhambi sana. Kwa hiyo sasa nifanyeje sasa? Punguza uanze kuhubiri baraka. Sawa, sawa, nitahubiri baraka. We uje tu kanisani. Yote yamekwisha. Na yule wakitunga yule nimeshamtoa. Nikamwambia mama mchungaji, tuondoke, hizi sio hela nzuri. Tukaondoka, mpaka leo tunahubiri yale mahubiri magumu magumu tuliyoyaleta kwako. Tupo, hatujafa, na tunaendelea na kazi ya Mungu. Vikaishia huko. Kwa hiyo tunaendelea hapa. Atawafundisheni yote. Unaweza ukawa na elimu, nimezungumza pale. Biblia ni kitabu cha kiroho na mwalimu wake ni Roho Mtakatifu, nimesema. Endelea tena kidogo. Na niseme, niweke sisitizo, usihangaike kutafuta shule za theology ili upate vyeti vya kidunia juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu akwenda shule za theology, lakini alipewa nguvu na Roho Mtakatifu juu yake. Anza kwa kusoma kutoka kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana kwa maisha ya kufunga na kuomba na ikatae na kuikana dunia na mambo yote. Utafunuliwa siri nyingi kuhusu ufalme wa Mungu kuliko kwenda shule za theolojia. Shetani ameweka mawakala wake kama wakufunzi kuwapa wachungaji maarifa potofu kuhusu Mungu. Kwa nini theology inaharibu kanisa? Wanatheology wengi hawaamini katika utakatifu wa nje unaomuingiza mtu katika ufalme wa Mungu. Hawaamini. Ukienda kusoma sana wanakuambia mambo ya ndani. Wanakuambia utakatifu ni ndani, utakatifu ni ndani. Wakati mimi wanasemaga hivi. Sasa ukiniambia Mungu anaangalia ndani, mwizi anapokwenda kuiba, kabla hajaiba amepanga plani wapi? Na anaweza akapita kwenye mlango wako akakusalimia, na anaangalia dirisha kwamba hili dirisha nondo zake zikoje, nije na chuma gani la kuvunja nondo. Ila wewe hujui na unamuitikia vizuri. Barikiwa sana. Anasema ngoja usiku utaona hiyo baraka. Umeona? Moyoni mwake hujui. Anapokuja na majambazi na nyundo akavunja, Kilichofanya avunje nini? Ni mapenzi yaliyotoka ndani yakaonekana nje. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe mwizi nimekukamata, ngoja nikuhukumu ndani. Kweli? Hamna, utamkamata hivyo hivyo, ataenda polisi. Kwa hiyo Mungu ukisema atahukumu ndani alafu nje watu wakae wanavyotaka, ni theology, ni elimu potofu, ni elimu ya hovyo hovyo. Mungu huangalia ndani na nje. Yaani lazima uwe kamili huku na lazima uwe kamili nje. Na ukiwa kamili ndani, automatically nje patakaa sawa. Pakioza ndani, nje panaoza zaidi. Kwa hiyo tusidanganyane na uongo huo. Ndugu zangu, tusidanganyane na uongo huo. Huo ni uongo wa walimu wa uongo wanaofundisha uongo.
Mwalimu, nina mkono hapo samahani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni miongoni mwa waathirika waliotoka chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa katika kanisa la TAG. Amen. Na nikawa na sukuma kumtumikia Mungu, akaniambia mchungaji wangu mlezi kwamba huwezi ukamtumikia Mungu bila kufika chuoni. Kwa hiyo ili uende kutumika lazima uende wapi? Chuo cha Biblia. Kwa hiyo wao wana na vyuo vya Biblia vinavyoanza na chuo kinachoitwa Panda Makanisa. Haleluya. Nikapelekwa kwenye chuo cha Panda Makanisa. Tulipofika kule tulifundishwa vitu mpaka mimi mwenyewe kama anavyosema mwalimu wetu leo nilishangaa. Lakini kwa kuwa nilitaka kutumika nikasema acha nisubiri muhula huu uishe. Lakini hivi vitu ninavyojifunza hivi hapa siwezi kwenda kufundisha, ni mavi. Sasa ilifika katika swala la mapambo. Wakasema ukienda kanisani ukafundishwa habari za mapambo hutampata mshirika hata huyu mmoja. Haya mambo yalikuwa ya Wakorintho. Haleluya. Nikauliza Wakorintho ni watu gani na sisi wa Tanzania ni watu gani? Paulo huyu ambaye tunasoma nyaraka zake, injili aliyoleta ilikuwa ni kwetu sisi mataifa. Kama Wakorintho walikuwa mataifa, basi mimi na wewe Mtanzania ni nani? Mataifa. Kwa hiyo hii injili inanihusu na pia iliwahusu Wakorintho. Kama aliwazuia Wakorintho kujipamba, na sisi pia haturuhusiwi kujipamba. Akaniambia nenda na injili kama utapata, na kweli aliniroga. Nilipokuwa kwenye kanisa la TAG sikupata mtu. Miaka 6 na sota. Sina washirika. Lakini baada ya kuingia kwenye kanisa la kweli na zaidi ya washirika 20. Kwa hiyo tusidanganyike na chuo. Asante sana mchungaji.
Amen, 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 amen. Mimi nikupe tu mfano. Niliwaambia jana nilikuwa niko EHT. Nilipoanza kuhubiri injili nikaitwa, nikakalishwa, nikaona sasa mimi na wazee siwezani nao. Mwisho wa siku tunagombana kwa kazi ya Mungu. Wacha nitafute namna yangu. Nikatoka, nikaanza kazi nikiwa na mama mchungaji. Watu wengi walisema kwa injili hii unayoihubiri hautapata nini? Hata mmoja. Nikamwambia sawa. Hayo ni maneno ambayo wakati mwingine Elia alijua yuko peke yake, lakini kumbe kuna manabii wengine Mungu amefanyaje? Amejisazia huko. Nikamwambia hayo ni maneno yenu, alafu hajasema Mungu najua. Mmesema nyinyi. Basi nikaanza huduma na mapambio pale. Sasa Mungu ana watu wake. Watu walikuwa wanatokewa na Mungu kwenye wamelala hivi, usingizi. Anakuja, anamwambia tafuta mtu fulani anaitwa fulani, nenda kasali kwake. Yaani mama amemaliza kuomba, anaingia kulala. Amelala tu, Bwana anamtokea. Anamwambia mtafute fulani kuanzia leo ukaenda kusali. Wanamtafuta kwenye mtandao, wanaona Obedi mmoja hivi, kuna Obedi mwingine ana kiduku hivi. Ana kiduku hivi. Akasema Bwana ndiyo huyu. Niende kwa huyu. Akamwambia a.
Wewe endelea kutafuta. Yeye yuko wapi? Bunju. Nilikuwa Bunju. Nakwambia Mungu alileta watu kwa namna hiyo. Ukifika pale kanisani, haya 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 haya, utashangaa. Yule aliyesema utasali wewe na mke wako, siku moja amekuja kanisani akatoa macho kama nyangumi, amebanwa mahali. Na siku moja napita hivi, niko naenda zangu, nimepandisha, kuna sehemu moja inaitwa ni Kibo, watu wanakutana wengi kwa ajili ya pale, kuna sehemu za kunywa na nini, sehemu za kula chakula na mahoteli. Nikapanda, niko na kijana wangu, nikawakuta pale. Pastor, pastor. Nikamwambia mnaendeleaje? Vizuri. Salama salama salama. Nikamwambia mbona mna vinywaji hapa? Sasa tupo hapa, walikuwa wana ukoo. Nikamwambia tupande juu pale tutapata vinywaji. Huyo ndiye Mungu huyo sasa. Nikapanda nao pale juu, nikamwambia agizeni. Na vitu ni gharama. Wakaagiza pale, walivyomaliza kuagiza wakaniambia sasa mkuu wa kikao cha familia ni wewe. Sasa mimi niliitwa hapa. Nilikuwa napita zangu. Wakanipa mimi kuwa mkuu wa nini? Familia. Wanaanza kuniuliza, wengine waliookoka wanauliza, ulifanikiwaje? Nawaambia ni Mungu. Mtafuteni Mungu madam anapatikana. Kwa hiyo mtu anayekuambia kwamba utakuwa na watu wawili watatu anakudanganya. Watu ni wa Mungu. Wewe fanya kazi ya Mungu, atakuletea watu kutoka mashariki, kutoka kaskazini, kutoka kusini. Leo nina washirika kutoka kwenye mataifa mbalimbali duniani ambao nikianza ibada wanafuatilia ibada na wanatuma zaka zao na kazi ya Mungu inakwenda mbele. Kwa hiyo usiogope na usiogopeshwe na mtu. Ikiwa Mungu amekuita, amekutuma, muangalie yeye. Biblia imesema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Usitegemee mwanadamu katika hii kazi, kwa sababu nimesema hii kazi sio ya mtu, hii kazi ni ya Mungu. Hicho nilichozungumza na hicho kaa nacho wewe mchungaji kwenye akili yako kwamba hii kazi ni ya nani? Ya Bwana peke yake. Kwa hiyo wengi wanaamini kuwa mtu hawezi kuwa mtakatifu kwa 100%. Lakini Biblia inasema, unakuta mtu wanahubiri wanasema, yani usikazie kazie mambo ya dhambi sana, utawauzi watu. Yani utalifanya kanisa, yani hakuna mtu ambaye ana nini? Ana dhambi. Kwa hiyo watu wameingia mle, kanisa limepoa, watu wanavaa wanavyotaka. Watu wengi wanaangalia TAG, si TAG tu. Makanisa asilimia yote Tanzania na duniani yako hoi. Yanahitaji uamsho na neema ya Roho Mtakatifu. Watatokea wakina nani kuamka? Ni sisi tutakaoinuka na kusema ukweli. Mtu ana dhambi, unamwambia una dhambi, sio unacheka cheka naye kwamba ataondoka na hela utakuwa upati tena. Hiyo haipo. Sasa lazima ukubali kulipa nini? Gharama. Zaburi ya 16:3. Zaburi ya 16:3, Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu wapo. Kwa hiyo kama wao wanasema hakuna aliyekamilika, hakuna aliye mtakatifu, pole, ila Mungu anawatafuta hao watakatifu. Kwa hiyo huo ni udanganyifu. Bwana Yesu anataka utakatifu wa mwili, roho na nafsi. Imeandikwa katika Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenyewe hawatakaseni kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili. Manake utakaso wa nafsi, roho na miili, na muhifadhiwe muwe kamili. Ili uwe kamili lazima utakaswe roho na nafsi na mwili wako, ndio unakuwa kamili mbele za Mungu.
Kwa nini mwili unauweka pembeni? Kwa nini mwili uukemei? Kwa nini mwili unauendekeza kanisani? Haya yaliyopo ndani ya kanisa leo, dhambi zilizopo ndani ya kanisa, ni wewe unaendekeza huo mwili kanisani. Hauhubiri kuuambia mwili ukae namna ipi. Kwa hiyo lazima ili ukamilishwe mwili, nafsi na roho, sabila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunaona Bwana anataka utakatifu wa nje na ndani. Utakatifu wa nje ni kujitenga na mambo ya dunia hii, mapambo, urembo, vipodozi, kutochora tatu. Leo tuna watu wamechora matatu leo. Eti mtu kaokoka alafu anaenda kuchora tatu hapa, na ni mwimbaji. Anaimba. Anaimba imba pale. Tatu ameiacha kifua wazi kama wale wahuni wa zamani. Na wachungaji wamenyamaza. Na wachungaji wamenyamaza. Hivi mchungaji unaruhusuje mtu asimame kwenye madhabahu ya Bwana amesuka rasta mwanaume, ameshika gitaa bezi, analikunguta turu turu tu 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 turu, na wewe ukiingia pale unaanza kuhubiri? Kwa sababu ili tujue mchungaji amebeba roho gani, tunaangalia walioko madhabahuni wanaomsaidia kazi. Ikiwa wanaomsaidia kazi ni kama wahuni, ujue mchungaji naye ni muhuni wa siri. Kwa sababu lazima tukuone kwanza hao unaoambatana nao wanafananaje. Leo tuna kazi. Unajua kwa nini wengi hawataki kuhubiri injili ya utakatifu? Kwa sababu wake zao ni makahaba, wamevaa mavazi ya ukahaba kahaba. Sasa anaogopa kuhubiri injili ya utakatifu kwa sababu mke wake amempanda kichwani, sio Yesu. Leo nataka niseme wachungaji, wacha Yesu akae juu yako, sio mwanamke. Watanionaje onaje sasa nikisema kusuka ni dhambi, nikisema kuvaa kimini ni dhambi? Leo kuna maajabu. Hey, mpaka ameshangaa. Ubarikiwe. Dar es Salaam, mimi sijui labda huku nimeona wengi wastaarabu. Dar es Salaam kumenuka. Tunakotoka kule ndio kuna ushetani live. Unakuta mama mchungaji amesimama madhabahuni, anaimba au anahubiri, amevaa suruali inambana na ametengeneza shepu ile ya mchina ile, kalio limevimba hivi, kabusti maziwa, alafu kaweka yale wanaita na kama hata weka ile ya nani, anaweka kigodoro. Wanawake nyinyi mnaweka vigodoro, mnaongeza vigodoro kwenye makalio. Lizika na kalio alilokupa Mungu. Unaenda unachukua vigodoro vile vinakuaga kwenye kama visuruali vile, vimewekwa humu vyepesi vyepesi vilaini, na unajitika unajipiga shape. Katika ulimwengu wa roho, aliyejipiga sindano kujikuza makalio na wewe uliyevaa vigodoro, wote hukumu ni moja. Wote hukumu ni moja. Haleluya. Wote. Kuna watu hawashangilii, wanajua wake zao walivyo. Na mimi hiyo sijari. Yaani katika vitu nisivyojali ni hapo. Kwa sababu siangalii uso wako mimi. Mimi naangalia nilichotumwa kwako. Au kinuna shauri yako. Mimi nikimaliza sinaondoka bwana. Naenda, lakini utakutana na aliyenituma siku moja. Utaulizwa nilimleta yule bwana mdogo hukumuelewa, ukaona kama ni katuni fulani hivi. Sasa vumilia tu, ni hali ya kawaida huku kuzimu. Sasa isifike hapo, ubadilike mapema. Mbinguni hakuna vyeo, mbinguni ni watakatifu. Hautaenda pale na cheo chako cha bishop au mimi mchungaji au mimi mtume au mimi mwinjilisti, nifungulie mlango. Mlango hautafunguka kwa hayo majina. Mlango utafunguka kwa mtu aliye mtakatifu, aliyekana dhambi na kuiacha. Wewe unakuta askofu na wanawake watano, unadhani mbingu itafunguka? Haitafunguka, itakukataria.
Kwa hiyo unajituma na cheo chako ujue umeferi. Mungu angalii vyeo. Na utashangaa Mungu anainua watu wasiojulikana. Hawana elimu, hawana vyeo, hawaitwi maaskofu, lakini wana nguvu na moto wa Mungu. Wewe unabaki na jina, lakini jina lililokufa. Una jina lililo hai, lakini tayari umefanyaje? Umekufa. Tusikae na majina yaliyo hai na ndani yake amekufa. Tutafute jina lenye uhai milele. Peke yake ni Yesu Kristo na utakatifu wake. Yeye aliye mtakatifu anatuita tumpe Bwana makofi mengi. Tena katika vitu ambavyo Mungu aliniambia mapema kabisa ni vita ya wachungaji, maaskofu na mitume. Nilionyeshwa kabisa nitakuwa na vita nao na sio ya kawaida. Na akasema Mungu alishanionyesha, wala sina shida. Hawatapambana na mimi, watapambana na aliyenituma. Mimi nahubiri naondoka. Haleluya. Haleluya. Injili kama hii ndio injili ya mitume, ndio injili ya kweli, ndio injili isiyogoshiwa, isiyomixiwa na maji, maziwa kidogo, maji kidogo. Hapana, lazima maziwa yawe maziwa, yawe maziwa kamili. Injili hii ndio ile injili unaingizwa kwenye pipa la moto, Yesu anakutoa, unahubiri tena. Unakokotwa lakini bado unahubiri tena. Unakataliwa lakini bado unahubiri tena. Unawekwa gerezani, unatoka gerezani, unahubiri tena. Hiyo ndiyo injili ya Yesu. Injili ambayo utapendwa na dunia hii. Wewe unachekewa tu. Unaitwa mweu. Kichaa tu yule. Amekosa cha kufanya. Unajua, ngoja niwaambieni watu wa Mungu. Unajua ukiona mchungaji dunia inakupenda, bado hujaitoka. Lazima ifike mahali dunia ikukatae kabisa. Yaani watu wasikuelewe. Wanawake leo hii wamekuwa wanabezwa, walioamini na kuokoka wakaacha mapambo. Mke wangu alikuwa anaambiwa na marafiki zake, umekuwaje wewe? Kwa sababu nilipomuoa alikuwa ni mtu ambaye anajipigilia vitu vya kweli. Sasa nikamuoa na mimi Mungu alishaniambia kwamba nenda kwa yule, nikaenda. Na nimeelewa kwa nini Mungu aliniambia niende, kwa sababu ya kazi hii. Na Mungu amenipa mke mzuri kwa ajili ya kunisaidia kazi hii. Sasa akatoa yale mambo, nikaanza kumwambia Bwana, haya sio, haya sio. Kuna wakati alikuwa anasuka nywele kichwa kinamuuma, alafu vitu vinatembea tembea. Nikamwambia siku utakapoacha kusuka twende kilioni. Utakapoacha kusuka wanasema mkonge. Utakapoacha kuweka mawigi ya marehemu waliokufa, ndipo kichwa kitapona. Alikuwa anapaka miguu rangi, inapakwa rangi, ikaanza kuoza kucha zinauma usiku. Nikamwambia siku ukiacha rangi ndipo utakapopona. Wala sikutumia nguvu ya kumwombea, alipoacha mpaka leo ni mzima. Kwa neno hilo Bwana alithibitisha. Kwa hiyo kuna wakati nyinyi wa mama mnaweza mkapita mahali mkasimangwa, mkaambiwa maneno mazito na waume zenu ya kwamba mmebadilika, hamkuwa hivi. Waambie ndivyo tulivyoumbwa. Yule mtu wa kiwanda wa zamani tumemkataa. Unajua leo nikwambie rafiki yangu, hawa wanawake wanaovaa ma makeup usoni, wanaweka ma makeup hapa, wakishamaliza kufunga ndoa wakaingia kwenye honeymoon, akanawa ile makeup, nawa ile, ndio unaelewa sasa huyo ndiye mtu sasa. Sasa wanaume wengi wamewaacha wake zao kwa sababu alipokuwa anakutana naye alikuwa kwenye makeup, lakini usiku akiamka anasema bwana, mbona watu wawili tofauti? Alikuwa nani? Unajua ndoa kwa nini zinaharibika leo?
Wachungaji, mnapofungisha ndoa watu wamevaa vitu vya uzuri, vyombo vya uzuri, yule mwanamke anakuwa amevaliwa na roho ya Yezebeli. Kwa hiyo unapomfungisha ndoa ujue yani wewe umemfungisha mwanaume yule na huyu mwanamke kwa roho ya Yezebeli. Kwa hiyo hata kuja atulie kwenye ndoa yake hata siku moja, hatakuwa msumbufu. Na unajiuliza anajipodoa ili iweje? We mwanamke unaongeza makalio na umeolewa, unataka nini? Unavaa nguo mbaya, unataka nini? Unataka nini? Ni kujiuza. Mimi kanisani pale nimeweka mpaka libango pale. Ukiingia tu unakutana na makamanda wanakupa kanga. Ukisema mimi sitaki kuvaa kanga, wanakuambia basi kwa heri. Hakuna kubembeleza mtu asiyetaka kwenda mbinguni. Amen, amen. Mbinguni, mbinguni. Yesu akamwambia yule bwana, nifate. Akanambia nenda kuzika. Akamwambia uacha wafu wazike wafu wao. Ndio maneno yalikuwa ya Mwokozi, mazito na magumu. Unajiuliza umefiwa, halafu mtu anakuambia uacha wafu. Sasa unaweza ukamwangaliaje? Anamwambia yule mama, anasema chakula cha watoto siwezi kumpa nani? Mbwa. Maneno mazito. Wewe unapewa tu maneno mazito, acha wigi, unaanza kunivimbia mimi. Injili ya watu waliokoka kweli kweli wenye roho ni ngumu. Ukisikia unaona ni nyundo nzito iliyokupiga kichwani. Sio nyepesi. Na tunajua tumeitwa kwenye injili ngumu, lakini tutatiwa nguvu na Bwana. Sasa tuendelee hapa. Hapa tunaona Bwana anataka utakatifu wa nje na ndani. Tuangalie Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 34. Naomba ikifika muda mniambie. Wakorinto wa kwanza 7:34. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Apate kuwa nini? Mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mume wake. Maana yake hapa kuna hatari kubwa kwa watu waliooa, kwamba wale ambao bado hawajaoa hujishughulisha kuwa watakatifu mwili, kwa sababu mwili kumbe unatakiwa kuwa nini? Na roho pia. Kwa hiyo wanaohubiri injili ya kwamba Mungu anaangalia roho peke yake, hao ni mashetani tu, wamebeba roho za mashetani. Ndugu zangu, nilisema jana, dunia hii kuna watu wa aina mbili. Kuna wanadamu na kuna wenefiri. Wenefiri ni mapepo yaliyovaa miili ya wanadamu. Yaani unamuona mtu amezaliwa kwa baba mmoja, amezaliwa kwa baba huyu. Na wanazaliwaje? Wanazaliwa kati ya mwanaume na mwanamke wanaposhiriki tendo la ndoa vibaya. Wanashiriki tendo la ndoa vibaya, wanashiriki zile staili zinaitwa staili za wanyama. Hapo nako sijafika hapo. Amecheka. Staili za nini? Za wanyama. Rafiki yangu ni hatari. Haleluya. Ni nini? Hatari. Na unasema watu wanajifurahisha tu kwenye staili za wanyama. Sasa unaposhiriki yale matendo, ndio mtu anapata mimba, anazaa mtoto, lakini mtoto anakuwa nusu mwanadamu, nusu ni pepo. Anakuwa ana assignment kabisa kutoka kuzimu. Anaingia kwa namna ya ile ajabu ya matendo ya dhambi. Akishaingia ile, anakuwa anapewa kazi. Baadaye ndio unakuja kuona amekuwa mtu mzima, anakuwa askofu. Upande ni mwanadamu, upande ni pepo. Sasa upande ni mwanadamu, upande ni pepo. Ili lenye pande mbili haliwezi kukubali injili ya watu ili waende mbinguni. Haliwezi. Utakapoinua kichwa kuhubiri, Litakukamata, litakupiga kabali. Kwa sababu liko pale kwa ajili ya kumsaidia nani? Shetani. Utapita pita hivi litakudaka. Na wengine ndio wameolewa na hao watu. Wengine wameoa hao watu. Umeokoka, anaanza kukusumbua kwenye uokovu mpaka unapata shida. Yaani unakufa mapema bila wewe kujijua. Wachungaji leo wanakufa mapema. Mumeingiziwa wanawake ambao sio wanadamu. Unaishi naye alafu anakuwa mwiba, anakutesa mpaka unateseka. Ukikimbilia mkoa huu yupo, utamuona anakuja. Ukienda hivi huyu hapa. Ukifika madhabahuni anasema leo nitakufundisha kazi mbele ya washirika. Wewe unaingia na unatetea huruma hapo, unatamani kwenda mbinguni, anakuambia nitakuonyesha uendi. Yeye anajua haendi na wewe anakufundisha usiende. Baba watu unaanza kupata shida, moyo unakupasuka, nasikia moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio jamani. Hey, watu watoto, moyo unaenda mbio. Anasema kufa. Unasema huyu mtu au nani? Kuna watu wa aina. Na ndio maana kanisani nasisitiza sana vijana wangu, kabla haujaoa piga magoti, omba. Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Maana yake kuna mke mwema na wake wabaya, waume wabaya. Wabaya wanatoka kwa shetani, wazuri wanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa upige nini? Usije hapa na tamaa tamaa zako. Utalia kinyawawa. Utalia nini? Kinyawawa. Na ukija kulia kinyawawa, nitakwambia nimeshafungisha ndoa mimi, imeisha. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu ayoyaye. Utaambia huu ni pepo, naomba umejuaje kama ni pepo? Kwa hiyo hapo wengi wamepata shida sana, kwa sababu tunaenda kichwa kichwa tu na tumuulizi Mungu. Hapo tumeona hapo, nadhani tuendelee nimalize. Hapa tunaona kuwa utakatifu ni mwili na roho pia. Biblia inasema, tuangalie hapa. Namalizia hapo. Wakorintho wa kwanza 6:19. 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu. Kwa hiyo wewe huwezi kuuamulia mwili wako unachokitaka. Lazima usikilize aliye ndani yako, ambaye wewe ni hekalu na yeye yu ndani yako. Lazima umsikilize anataka nini. Unajua zamani hatukuhubiriwa tuache kuvaa suruali zilizochanika. Tulipigwa injili, tulipigwa. Roho alivyoingia ndani, unaenda mwenyewe nyumbani. Unasema, unasikia anakuambia choma haka hapa. Choma haka katisheti, choma haka kashati. Vyote unachoma. Ukija kanisani, mchungaji simple. Sasa hivi wachungaji ndio wanaongoza kuambia nyie vaeni tu. Pendezeni wewe. Niliwahi kuwa nawaambia wachungaji, nikamwambia nyinyi wachungaji waambieni wake zenu, niko kwenye group, wataenda kuzimu kama wataacha mapambo ya kidunia. Wakanambia kwenda zako wewe, mbinguni tutaingia, wewe una mbingu. Kama umeshindwa kumpa mke wako hela za mapambo, nenda na umaskini wako. Nikasema asante, nikamaliza. Basi siku zitakuja, kama hataelewa atakutana na mwenye neno, ndipo ataelewa. Amen. Wala hatuna kazi sana ya kutaka tukukonvince tuelewe. Wacha yeye akueleweshe aliyetutuma. Baada ya kusema hayo, tumpe Bwana makofi na heshima. Kwa hiyo nimemaliza na hapa nikisema Tegemee Roho Mtakatifu sana kuliko kutegemea vitabu vya kidunia ambavyo vina nini wanaita falsafa za kibinadamu ambazo ndani yake hakuna mafuta wala Roho Mtakatifu. Lakini nataka niseme kitu kingine, wachungaji. Nimalizie kusema, wachungaji, Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Ni hatari mchungaji kuuza nguvu za Mungu. Wewe wakati unapata nguvu za Mungu haukumpelekea Mungu hela yoyote. Kwa hiyo niwaonye, ikiwa sisi kule Dar es Salaam wapo wanaombea kabisa, ili umuone nabii lazima utoe shilingi 300,000 ndio unamuona mtumishi. Usanii upo. Nilikuwa na kipindi kwenye redio ya Praise Power. Palikuwa na mhubiri, yeye ndiye anaanza, alafu mimi nafuata kipindi changu. Sasa siku hiyo nimejiandaa naenda. Nikafika pale, nilikuwa nimewahi sana. Wakanikaribisha, karibu, kakaa. Nikaanza kusikiliza redioni pale. Niko live online. Sasa hiyo live iko wapi? Mbona kama ni CD hapa? Kumbe mtu alirekodi studio, akapanga watu kama watano, kaeni nyuma kule, alafu pigeni simu. Wanapiga simu. Kipindi anaanza anahubiri, anahubiri, anahubiri kwa machachari. Alafu baadaye sasa simu zinaanza. Anamwambia bwana, ni muda wa kupiga simu. Iko akiwekwi. Sikinakatwa studio. Wanaanza.